Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim.
Mimi wananiita James.
James. James, wewe umesema ni dini gani James?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Asante sana. Na umeniambia uko na swali au
Kwa sasa sina swali, labda wewe.
hauna swali? Labda mimi nikuulize swali yangu ndogo sana, nataka nikuulize ndio nijue. Je, wakati umekuwa katika Ukristo umeambiwa Yesu ni nani katika Ukristo, au mnamtambuaje huyu Bwana Yesu katika Ukristo?
Na Yesu
Hiyo miaka yote umekaa katika Ukristo, mmehubiriwa mkaambiwa Yesu ni nani, na wewe kwa sababu uko na miaka, sio miaka kidogo, umekaa kaa, iwe ni miaka 20, miaka 21, unajua huyu Yesu mnamtambua kama nani ndani ya Ukristo? Mlifunzwa yeye ni nani haswa?
Tunamtambua kwa kama mtoto wa Mungu, lakini kwa kweli Yesu si mtoto wa Mungu. Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Kumbe wewe mwenyewe uko katika Ukristo, lakini ukweli ushaanza kuujua, lakini hutaki kuhama utoke katika Ukristo, kwa sababu katika akili yako haingii ya kuwa Mungu anaweza kuzaa. Unaona ni kweli Mungu huyu ni kiumbe chake, si unaona?
Naam.
Hebu sikia Qur'ani inasemaje, 42 49 Qur'ani 42 49 Qur'ani. Hebu sikiliza Qur'ani. Na ndio unaona ukija katika hizi dawa nini fikra zako zitakuja zikifunguka daily. Manake mimi nakuona kila wakati uko katika dawa, hata nilikuwa nadhani usasilimu. Hebu sikia Qur'ani inasema.
Wa kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ufalme wa mbingu na ardhini wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Asante. Sikiza, Mungu anaumba apendavyo. Ndio unaona alimuumba Adam kutokana na mchanga, akamuumba Hawa kutokana na namna alivyomuumba, akamuumba mimi na wewe kutokana na manii inatoka kwa mwanaume na mwanamke, ikichanganya inaitwa chromosome. Zikikichanganya inakuwa 23 chromosome, 23 chromosome, ikichanganya inakuwa ni mtoto anatokea pale. Mungu anaumba namna hivyo. Kisha akamuumba Nabii Isa ibn Maryam kutokana na mama bila baba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo. Malizia usikie.
anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume, au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja, na humfanya tasa mtakaye.
Asante. Asante.
Hakika yeye ni mjuzi na muweza.
Unasikia, Mwenyezi Mungu tunaambiwa ni mjuzi na muweza, anafanya kila jambo. Maana yake ameumba kila kitu, sio baadhi ya vitu kavizaa. So huyu Yesu, namna mlikuwa mnafundishwa kuwa yeye ni mtoto wa Mungu ni makosa, ni kwamba yeye ni kiumbe cha Mungu. Tena Qur'ani inamtaja vizuri sana huyu Nabii Isa ibn Maryam na inatueleza huyu ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu. Qur'ani 19 anza 30 aone. Labda sijui kama ameiona Qur'ani. Hii ndio Qur'ani ambayo ni huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Sikiza inasema kitu gani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Namtaja Mariam kitabuni humu.
Namtaja Maryam kitabuni humwenda 30 19 30. Tuende kwa point ndio aipate.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto akasema, ambao ni Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu akiwa mtoto mdogo akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
anasema hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, sio mtoto wa Mungu, ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanya mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri muovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Asante. Asante. Asante.
Huyu ndiye Isa bin Mariam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Teremka.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto, ametakasika. Anapolitaka jambo basi huliambia kuwa, basi nalo likawa.
Unasikia, haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Anapotaka jambo lolote lile litokee, ni kuliambia kuwa, basi likawa.
So Yesu si mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Tena huyu Yesu ni Muislamu, hiyo jambo mliambiwa?
Yeah, naam. Hatujaambiwa bado.
So haujajua kama Yesu Muislamu?
Sijajua, lakini nimekuwa nikifuatilia kwa TikTok.
Oh, mashallah.
Sasa
Unapitia pale TikTok unaangalia angalia.
naam.
So umepata mafunzo kuwa Yesu sio mwana wa Mungu na Yesu ni Muislamu na watu wote wanaambiwa na Mwenyezi Mungu wawe Waislamu. So jambo ambalo tunaweza kukuhusia sisi kama Waislamu ni wewe usalimishe nafsi yako mbele ya Mwenyezi Mungu kuwe Muislamu. Kwa sababu Mungu anatuambiaje katika Qur'ani 3:102 Qur'ani. Sikiza kitu anatuambia Mwenyezi Mungu. Na hatujui tutaondoka lini duniani. Na pia kifo ni pati ya maisha ya mwanadamu. Unapokufa unaingia katika maisha mengine, lakini thawabu zako, mambo yako yote yanakatika, isipokuwa mambo matatu ndio yanayoendelea. Yaani wewe kama ulifanya sadaka tujalia bado itakuwa ikiendelea, unapata thawabu. Unaona? Na lakini uwe umekufa ukiwa hali ya kuwa ni Muislamu, kwanza unaiokoa nafsi yako na moto wa jahannam, alafu mengine unayaleta baadaye. Para vizuri, kwa sababu hauwezi kusali mpaka kwanza upate shahada. Shahada ndio kifunguo cha kila jambo katika Uislamu. Hauwezi kuhiji kama wewe sio Muislamu. Ukienda kuhiji itakuwa umeenda tu ya kawaida, lakini wewe hujaenda hija, kwa sababu hija ina masharti yake. Lazima kwanza mtu awe ni Muislamu ndio akubalike kwenda kuhiji. Huwezi kufunga mwezi wa Ramadhani kama wewe sio Muislamu, itakuwa wewe unafanya mazoezi ya tumbo tu. Lakini ukifunga ukiwa Muislamu unapata thawabu kwa sababu umetimiza amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu anakulipa thawabu nyingi sana unalipo kwa ajili ya kufunga saumu. Na kuna watu ambao wanasema Waislamu hawafungi, wanakula usiku wanafunga mchana. Hapana, tunafanya namna tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Wao wanapojaribu ati kwenda kufunga ndio unapata Shakahola. Sasa hivi tuko na Shakahola part 2. Watu wanakufa kule kwa sababu wanasema ati wafunge mpaka wakufe wakaone Mungu. Nani aliyekuambia mambo kama hayo? Ndio unaona Uislamu ndio dini peke yake ina mpangilio kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sikiza habari
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
3:102.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, asante. Mungu anatuambia tusikufe isipokuwa tumekwisha kuwa Waislamu kamili. So jambo ambalo tunaweza kukuhusia wewe ni kijana mdogo, ni uwe Muislamu. Ukiwa Muislamu kwa nia yako, yani kwa kupenda kwako, kwa sababu hidayah inatoka kwa Mungu. Kazi yetu tunafikisha, Mungu ndiye anafungulia watu kifua chao Uislamu. Hata labda ungeona hiyo TikTok yangu upite, labda ungeangalia, lakini Mungu akakufanya ukawa unaiona na umepatwa na hiyo mawaidha, kisha wewe mwenyewe ukaja katika uwanja. So kile tunaweza kukuhusia kikubwa ni wewe usilimu, kwa sababu Mungu anasema tusife isipokuwa tumekwisha kuwa Waislamu. Tena Mungu kaongeza akasemaje 5:3 Qur'ani, anasema leo ametukamilishia dini yetu, haina upungufu wowote. Na ndio unaona Uislamu unaenda namna Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. 5:3. Alafu angalia Uislamu unapoingia katika sehemu, Uislamu huwa unaleta nuru katika ile sehemu. Yaani watu kama ni biashara, kama ni nini, mambo yanafunguka. Kwa nini? Kuna baraka inaingia. Mwenyezi Mungu anatia baraka katika sehemu ambao Waislamu wako wanaomcha Mwenyezi Mungu na wanamuogopa Mwenyezi Mungu, anatia baraka. Lakini sehemu ikiingia machafu mno, inaondoka baraka. Hata watu hawapati riski, wanakuwa wakipata riski wanaipata kwa njia ngumu sana. Kuna kupata riski kwa wepesi na kuna kupata riski kwa njia ya nguvu sana, yani unatumia mambo mengi sana ndio upate riski. Kwa sababu gani? Alafu ile riski ukiipata kama ni pesa inaenda tu bila kujua umefanya nini nayo, lakini kuna pesa ukipata Mungu anatia baraka katika hiyo kitu. Ndio unaona kila wakati tunaomba Mwenyezi Mungu atie baraka katika kila jambo ambalo tunalifanya. Mungu akitia baraka linakuwa ni jambo nzuri. Sikiza Mungu anasemaje?
Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, leo nimekukamilishieni dini yenu
Naam. Tena Mungu anasema ametukamilishia dini yetu
na kukutimizieni neema yangu,
na Mungu ametutimizia neema yake
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na Mungu ametupendelea Uislamu uwe ndio dini yetu. Na ndio unaona alhamdulillah sisi tukaamua tukachukua Uislamu ikawa ndio dini yetu. Unaona Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Ni wewe uliobaki na wewe uamue kutoka kwa moyo wako, kwa sababu katika Uislamu hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu. Hapana.
Katika kulazimishana hakuna, ni choice ambayo mtu anachukua yeye mwenyewe. Na kama una swali yoyote kuhusu Uislamu unauliza kabla, ndio ukiingia huo unajua hapa kuko hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Na kuna uwepesi katika Uislamu kwa sababu ukisilimu, watu wa kusilimu wanafunzwa hapa tena ni free, ndio uweze kuifahamu dini yako. Ni wewe tu unajitolea ule muda wako, unaanza kusoma polepole alafu unajua. Lakini kama uko na swali utauliza, je, una swali ama uko tayari uwe Muislamu au unatakaje? Ni wewe kulingana na wewe, kwa sababu unachookoa ni nafsi yako na moto wa Jahannam. Sisi tunachofanya tunakufikishia, na sisi Mwenyezi Mungu tunamuomba atulipe kwa hilo la kufikisha. Maanake hidaya sisi hatuna uwezo. Hata Mtume anaelezwa huwezi kuwa yani watu huwezi wasilimu wale unaowataka, hapana, kwa sababu hidaya inatoka kwa Mungu.
Kwa saa hizi sina swali
Saa hii una swali na uko tayari kujiunga kuwa Muislamu au bado?
bado.
Bado. Asante sana. So sisi tunakukaribisha, wakati utakuwa na swali wewe njoo uliza, wala usiwe na wasiwasi, sawa eh? Sikiza sikiza, wala usiwe na wasiwasi. Wewe sikiza sikiza, ukiwa na swali utakuja uliza, wala usiwe na wasiwasi wote. Na wewe
Mimi naitwa Samuel.
Samueli, jina kubwa hiyo Samueli. Muislamu, Mkristo Samueli.
Mimi ni Mkristo.
Mkristo Samueli. Asante sana. Sisi ni Waislamu, tumetoka kwa msikiti tukasema tufike hapa tuwasikize Wakristo, labda kuna jambo hiyo wanawasumbua kuhusu Waislamu, wanaweza wakauliza tukawajibu kwa ile uwezo tutaweza. Tukishindwa ndio hivyo, tunaenda kuuliza pia mashehe wetu, kwa sababu panapo alim kuna alim zaidi yake. Unaona, panapo msomi kuna msomi zaidi yake. Hakuna binadamu anayejua kila kitu, hakuna huyo. Unaona eh? Je, una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi upande wangu swali langu linakuja Yesu.
Njika tulisikie.
Sisi Wakristo tunajua kama Yesu. Okay, sisi Wakristo tunajua kama Yesu alikuja kwa ajili ya kutuokoa sisi. Maana sisi tulikuwa watenda damu. Sasa kwa ile kutuokoa sisi aliamua afe kwa msalabani ili kutuokoa sisi kutokana na dhambi zetu. Sasa je, nyinyi Waislamu sasa okay, mimi sasa sijui kwa Waislamu ambapo hivyo inaendaje?
Asante sana. Katika Uislamu hakuna mtu aliyekuja akakufa kwa ajili ya dhambi yetu, hakuna katika Uislamu. Tarudi huko kwa Ukristo. Katika Uislamu ile jambo ambayo tunaambiwa na Mwenyezi Mungu 33:53 Qur'an. Nataka uangalie 39:53 Qur'an. Ile kitu tunachoambiwa mambo ya dhambi, wakati tunatekeleza dhambi, kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye hajakamilika, ni dhaifu mwanadamu, huwa anateleza. Sasa sisi Waislamu tunaelezwaje ili tufaulu tuweze kuingia katika janna? 39:53 Qur'ani muonyeshe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu,
Tena tunaambiwa enyi waja wangu ambao wamejidhulumu nafsi zao.
msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Tunachoelezwa tusikate tamaa na rehema ya Mungu.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote.
Yaani Mungu husamehe dhambi zote. So sisi tukifanya madhambi tunaomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mungu anatusamehe dhambi zote. Malizia asikie vitu.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Teremka chini.
Na rejeeni kwa Mola wenu na mnyenyekee kwake kabla ya kukujieni adhabu, kisha mtanusuriwa.
Unasikia tunaambiwa turejee kwa Mungu. Tumefanya madhambi ndiyo, tunaambiwa turudi kwa Mungu. Tukirudi kwa Mungu, Mungu husamehe madhambi yote. So sisi tunapofanya dhambi, kwa sababu ni wanadamu tunateleza, tunaambiwa usikate tamaa na rehema ya Mungu. Tunarudi kwa Mungu. Tunarudi kwa Mungu, tunafanyaje? 66:8 Qur'an. Sio mambo ati mtu anakubebea dhambi. Hivi wewe una bahati, yani unatembea duniani una dhambi? Yani wewe dhambi yako kabebwa na Yesu. Sisi tunaenda kutubu kwa Mungu. Sikiza 66:8 Qur'an.
66 na
8 Qur'an.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba iliyo ya kweli.
Enyi mliamini, sikiza, tunaambiwa tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba iliyo ya kweli. Maanake tukifanya dhambi tunatubu kwa Mungu tauba iliyo kweli, Mungu anatusamehe.
So katika Uislamu ni kuomba msamaha kwa Mungu, sio kusema ati kuna jamaa mmoja alikuja akakufa akabeba dhambi yako. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo. Napata vizuri? Kuambiwa ati Yesu alibeba dhambi yako ni uongo na ni kupelekwa motoni ukiona. Hivi wewe leo uende uzini na, yani tutumie mfano, uende uibe simu ya mtu, alafu useme hii simu uende uuze, ununue kuku, ukule kuku, ufurahie, alafu useme Yesu amebeba hiyo dhambi.
Mbona kwa Bible, Biblia imeandikwa hivyo?
Hakuna mahali imeandikwa hivyo. 8:21 Yesu anasemaje? Hiyo ulidanganywa. 8:21. Na ndio nyinyi tu wa Kristo mnatengeneza nyimbo nzuri, mnatembea mkiziimba hizo nyimbo, mnasema hivi, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mbona useme kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe wakati Yesu amebeba mzigo? Hivi hamujielewi ama inakuwa namna gani? Itakuwaje alibeba tena utuambie kila mtu atabeba yake? Tena ni gani ulibakishiwa? Hebu sikia Yesu anakuambiaje 8:21 Yohana. Yohana 8:21.
Yohana.
8:21. Muonyeshe Yesu hajabeba dhambi ya mtu yoyote. Yaani wewe Yesu akuje atoke Palestine abebe dhambi ya Mkenya ako hapa. Tena wewe ulikuwa umefanya dhambi gani ndio Yesu abebe? Na wakati ya Yesu wewe uko hai.
Mimi nilizaliwa nikapata kama maandiko ishaandikwa kwa Biblia.
Oh, wewe ulipata tu imeandikwa. Sasa wewe ni innocent inheritor au kujua. Sikiza Yesu anasemaje?
Basi akawaambia tena,
Basi Yesu akawaambia tena, mimi Yesu naondoka
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
na nyinyi mtamtafuta Yesu sana.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu anasema mtakufa katika dhambi yenu. Yesu hajakubebea dhambi. Yesu anasemaje kuhusiana ukifanya dhambi unafaa ufanye nini? 4:17 Mathayo. Sio mambo ya kukubebea. Yesu hajasema amekubebea, pana. Yesu ameleta mafundisho iliyokuja na manabii. Anasemaje 4:17?
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema,
Yesu alianza kuwahubiria watu na kusema tubuni.
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yesu anaambia watu watubu, sio kwamba anawabebea dhambi. Sasa akiwabebea dhambi, si yeye ndiye atawekwa motoni?
Na
Sasa wewe kile ulifanywa, ulidanganywa, sio kupenda kwako. Wewe ni innocent inheritor, na wewe ukaendelea kubeba yale uongo ukaweka kwa akili yako, na Mungu akakuleta hapa ili akutoe katika hiyo mambo ulikuwa ukidanganywa. Wewe dhambi yako uko nazo, lazima utubu kwa Mungu.
wanafaa nitubu kwa Mungu.
Ya utubu kwa Mungu, lakini kwa masharti uwe Muislamu kwanza, kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Sasa kama wewe sio Muislamu utatubu namna gani? Unajua ni njia gani ya kufanya tauba? Tauba ina njia zake za kutekeleza tauba. Sasa wewe utajuaje na hali ya kuwa wewe si Muislamu? So lazima uwe Muislamu, jambo la kwanza. La pili ndio uweze kutubu kwa Mungu, ndio Mwenyezi Mungu akusamehe.
Na sasa kuwa Muislamu unawezaje kuwa Muislamu?
Kuwa Muislamu ni wepesi. Kuwa Muislamu ni kutamka maneno mawili. Hakuna kukuweka kwa hii maji kama saa hii kuna baridi, msimu wa baridi mwezi wa 7 huu. Ukiwekwa kwa maji hapa utapata rimunia, unapigwa shindano, rimunia itoki kwa mwili. Inatakana useme shahada. Unatamka maneno, unasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na umekubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu. Hakuna membership card ya kuandikisha 500, hakuna, ni free kwa Muislamu. Pili ni sala. Sala tunakupeleka kwa mwalimu, anaanza kukufunza namna ya kusali. Unaona? Ikimalizi na ni free. Kusoma ni free, haulipishwi, ni muda wako tu. Kama muda wako unaonanga Sunday ni sawa, kama unaona Saturday ni sawa, kama kila siku unaweza ona kuanzia saa 2 mpaka saa 3, 1 hour peke yake unasoma pale free. Baada ya mwezi 2, mwezi 3 unajua kumwabudu Mola wako, kwa sababu huwezi kuabudu Mungu wakati humjui huyo Mungu. Kitu ya kwanza inakuja, kwanza umjue Mungu ndio uweze kumwabudu. Sasa utamwabuduje Mungu wakati humjui? Na utamjuaje Mungu? Lazima usome, kwa sababu Mungu amewafunza manabii, nao manabii wakatufunza sisi, na yale manabii waliofunza yamo katika Qur'ani ambayo ni huda linnas. So lazima kwanza umjue Mungu ndio uweze kumfanyia ibada. Mungu anafanyia ibada namna gani? Ni ibada gani na gani Mungu anataka, unafanya hiyo ibada. Uko tayari kuwa Muislamu au uko na swali nyingine ya kuongeza?
Sasa ile hali nishabatizwa kwa Kristo.
Ulibatizwa? Pole sana. 4:2 Yohana. Pole kama ulibatizwa. Wewe kwanza sio mfuasi wa Yesu. Kama ulibatizwa pole sana. Pole sana. 4:2 Yohana. Kaka anasema kabatizwa. Hatari, lakini ndio hivyo. Sikiza inasemaje 4:2 Yohana. Kitabu kile cha Yohana 4:2. Kaka muonyeshe kabisa.
Inasema kwenye kuandika, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Ala, kumbe Yesu mwenyewe hajawahi batiza mtu.
Hajawahi batiza mtu. Mbona?
Sasa wewe mbona ulibatizwa wakati Yesu hajabatiza? Wakati Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Na wakati Yesu ndio mwalimu. So mwalimu ndio angefaa abatize watu ndio watu wafuate kwake. Yesu mwenyewe hajabatiza.
Ila yeye alibatizwa.
Sasa alibatizwa namna gani? Na alibatizwa na nani? Na ubatizo ni nini? Hebu tuelezee kwanza ubatizo ni nini?
Ubatizo ni ule unatubu dhambi zako.
Sasa mtoto atatubu dhambi namna gani? Na mnabatiza watoto wadogo, mtoto anabebwa anaenda anawekwa kwa maji. Mtoto atatubu namna gani? Anayetubu ni mtu anayejua kosa aliyokosea. Ndio inaitwa tauba. Yaani wakati umepata mafuhumu, unajua nimekosea hili, ndio unatubu kwa Mungu. Sasa huwezi kutubu hali ya kuwa hujui unachokitubu. Mtoto atatubu nini? Na mnabatiza watoto wadogo.
Lakini maandiko sisi kwa Biblia kama sisi kama Kristo tunajua kama Yesu alibatizwa.
Sasa kama Yesu alibatizwa atakuwa hivi. 1:5 kitabu cha Marko. Anza 4:1-4 Marko. Haina shida. Unajua kama unajua hivyo ndio hivyo.
Inasema Yohana alitokea kibatizo nyikani
Yohana ndiye alitokea akibatiza nyikani. Alikuwa anabatiza nini?
na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Ala, kumbe Yohana alikuwa akibatiza watu, anawaondolea dhambi.
Anaondelea dhambi.
So kama Yesu alienda kubatizwa na Yohana, Yesu alienda kwa Yohana akaondolewa dhambi.
Kuondolewa dhambi.
So Yesu alikuwa na dhambi.
Yesu alikuwa na dhambi.
Si Yohana anabatiza akiondolea watu dhambi.
Lakini Yesu hatujaambiwa kama alikuwa na dhambi.
Sasa mbona aende kubatizwa kama hana dhambi? Si atakuwa anafanya PR? Kwa sababu Yohana kazi yake ilikuwa inabatiza wale watu ambao wako na dhambi, anawaondolea dhambi. Sasa mbona Yesu naye ajiweke katika wale watu wenye dhambi kwenda kubatizwa? Na hapa hapa hujasahau umeniambia Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yako. Na tena unaniambia ulibatizwa. Kwani hizi dhambi zenu zinakuwa na aina ngapi?
Lakini ni hivyo maandiko sisi kama Wakristo hivyo maandiko inasoma hivyo.
Sasa kama Wakristo pia unafaa utumie akili. Kwa nini? 15 Methali 14. Huwezi amini kila kitu. Yaani uambiwe Yesu alikufa na dhambi yako ndiyo. Unaambiwa ubatizo ni kuondolewa dhambi ndiyo. Sasa ni which is which? Lazima uwe na msimamo mmoja, istikama. Sikiza, huwezi kuamini kila kitu, hapana. Methali 15:14. 15:14 inasemaje? Ama 14:15. 14:15.
Inasema kwenye kuandika, mjinga
Sikiza, mjinga mjinga.
huamini kila neno.
Unaona, mjinga ndio anaamini kila neno. Wewe unaambiwa Yohana ati unabatizwa unaondolewa dhambi, unasema ni kweli. Unaambiwa Yesu alikufa ndio abebe dhambi yako, unasema ni ukweli. Unaambiwa utubu ndio dhambi iondoke, unasema ni ukweli. Sasa ni which is which? Mjinga huamini kila neno. Malizia.
Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara
Mwenye busara mtu anatumia akili.
huangalia sana endavyo.
Unaona, mwenye busara lazima uangalie sana uendavyo. Huwezi ambiwa kila kitu unaamini, hapana. Kwa sababu Biblia yenyewe inasemaje? Lete implemento hapo, muonyeshe Biblia. Mambo ya ubatizo mazito kaka, hata sitaki kuyaingia kwa sababu ni mazito. Sikiza inasemaje? Dibaji. Sio dibaji, 3:6 kitabu cha Mathayo. Piga fafanuzi yake, ajiangalilie na macho yake. Yaani wewe ukisema mambo ya ubatizo mazito, sikiza ni ibada za aina gani hizi?
Ibada ya kutosa mwili majini
Yaani kuweka mwili kwa maji unamuingiza kwikwili.
ni mfano wa utakaso
Yaani wanasema ni mambo ya purification.
na kujitengeneza upya. Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya kubatiza watu, kuwaingiza kwa maji na kuwatoa.
ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
Ala, kumbe Biblia inasema wapagani ndio walikuwa wakifanya hizo tabia.
Tabia.
Sasa wewe ni mpagani eh?
Hapana.
Sasa mbona unafuata wapagani?
Sasa zile kitu tumezaliwa tukipata kama hivyo.
Ukizaliwa upate watu wako ni wachawi na wewe unakuwa mchawi.
Unakuwa mchawi.
Ndio utakuwa mchawi hivyo eh?
Siwezi,
Kama niwezi nikuwa mwizi.
Halafu sasa ukipata watu wenu ni waizi na wewe unakuwa mwizi.
hawezi.
Sasa inabidi ubadilike kaka, kwa sababu ushajua haki mahali ipo, ubadilike. Ushajua ubatizo ni jambo la kukorogeka, hamna jambo ambalo liko ni mwanadamu awe Muislamu na akiteleza tu anaenda anatubu kwa Mwenyezi Mungu. Unafanya kitu inaitwa tauba.
Okay, kuelewa.
Unanielewa? Una swali lingine au ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Nafasi iko.
Swali lingine ni sisi kwa Wakristo
Nyinyi kwa Wakristo,
kulikuwa na Wayahudi.
Kwa Wakristo kulikuwa na Wayahudi?
Yeah.
Mimi ninachojua ni kwamba Wayahudi mpaka leo wana desturi yao, wakiona Wakristo wanawatemea mate. Na ukienda Israel unapata Wakristo ni 1.9%. Hakuna Ukristo kule, na wale ni wale wameenda pale. Unaona? Sasa pale hata ukienda kutafuta kanisa upati. Sasa sijajua kama kwa Wakristo kuna Wayahudi, lakini malizia swali yako.
Sasa ndio nilikuwa nauliza, kwa hiyo Wayahudi kunyiwe kwa Islamu, mnajua kama kulikuwa na Wayahudi?
Wayahudi wamo, ila Wayahudi wamegawanyika. Kuna wale Waislamu na kuna wale ambao si Waislamu. Tangu zama za kale kuna wale waliomkubali Nabii Isa ibn Maryam wakawa ni Waislamu, na kuna wale waliokataa wakalaaniwa. 5:72 Qur'an. 5:80 79. Suratu Maida 5:80 79. Wamegawanyika hawa. Yahudi wamegawanyika. Sikiza. 5:79.
Saa 5:79 au 78. Kulaniwa.
78 78 78. Ndio ilikuwa
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli.
Walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli. So kuna grupu mbili, kuna ile grupu iliyokufuru. Ile iliyokufuru ndio ililaaniwa. Tena ililaaniwa kwa nani?
Kwa ulimi wa Daudi na wa Isa bin Maryam.
Walilaaniwa kwa ulimi wa Daudi alayhi salam na ya Isa ibn Maryam. Wale Mayahudi waliokufuru walilaaniwa. Kuna wale walioongoka wakawa ni Waislamu. Wala hao hatuna tatizo nao Waislamu. Ukienda kule Allahu Akbar, Allahu Akbar, na wanafunza mpaka hao wenzao wanawaambia Uislamu dini ya haki, kuweni Waislamu ndio muongoke. Lakini wengine hawasikii na wengine wanasikia wanasilimu. So wako vikundi viwili, kuna wale waliokubali na kuna wale waliokataa wakapinga. Na hiyo ni desturi ya wanadamu. Wakati anapokuja nabii, kuna wale wanakubali, kuna wale waliopinga. Kwa mfano alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wale walimkubali, kuna wale walikataa. Hiyo inatokea katika kila zama. Na ndio kuwe kuna watu wa motoni, kuna watu wa peponi.
Sasa kwa nini sasa kama walijua Wayahudi walikuwa watenda dhambi tu, na si Daudi mwenyewe alikuwa Myahudi,
Na alikuwa Muislamu ule.
alitoka kwa familia ya Uyahudi.
Ametoka katika hiyo lineage ya Yahudi, ni hao waliotoka katika Yakobo, ni watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo ndio wanaitwa wana wa Israeli, ndio wanatoka pale. Yahudi wanakuja wakitoa ile Yahudi, alafu wanakuja Yahudi imetokana na ile kabila moja wanaita Yuda. Yuda. Alafu wakaweka dini yao wakaita Judaism. Wakaitengeneza hiyo Judaism, wanaenda kwa ukuta, wanagongesha ukuta hivi. Wanagongesha uso kwa ukuta. Kama umewaona pale, kuna ile ukuta iko pale, wanaenda wanagongesha hivi. Yaani badala wamsujudie Mungu wamekataa, wanagonga mawe hivi na kichwa. Wanavaa kakofia kidogo hapa kanakaa kamkate hivi. Wako pale na ni wengi mno.
Okay. Okay, sawa. Alafu
Lakini wale si Wakristo. Ukristo umetoka pande ya Europe ndio Ukristo umekuja, lakini sasa pia Europe imeachana na Ukristo, wameanza kuwa Waislamu. Sasa Ukristo itabaki Afrika kidogo, na itakuja ikiisha, wewe ndio itabaki ukiwa Mkristo peke yako. Mahali tunaelekea. Maana watu wanaenda wanasemanga you can fool people sometimes but you cannot fool people all the time. Unaona? So walikuja wakafool people, wakatudanganya muda kidogo, lakini huwezi kuendelea kuwadanganya watu. Wewe unadanganya watu ati mtu ako Kenya amezaliwa leo, ati kuna mtu alikuwa kule amebeba dhambi zake.
Sasa wewe hapa ukienda unapiga mtu ngumi, unanyang'anya simu, unaenda unauza simu, unanunua kuku, unachoma kuku yako, unakula vizuri, unasema Yesu amebeba dhambi. Wacha polisi wakupate, utakula kopa. Kula kopa ni kupatwa risasi. Na huwezi shikwa ukapelekwa jela ukapelekwa kwa jaji ukaambia jaji Yesu alibeba hiyo dhambi. Jaji anakuongeza kifungo. Maana jaji mwenyewe hataki upuzi.
Na ni Mkristo.
Na ni Mkristo, lakini anaona hii ni mchezo unaweka. Angalia unacheka. Ndio hivyo, si mungekuwa mnaenda unaambia jaji, jaji mimi ni kweli niliiba lakini Yesu alibeba dhambi, niachilie niende nyumbani. Jaji anakuongeza kifungo. Kwa sababu jaji pia hataki mjinga, anataka mtu anayetumia akili. Kila mtu anabeba msalaba wake.
Alafu swali lingine,
Wenjika hiyo swali lingine.
wewe kama Muislamu
Mimi ndio huyu hapa.
unajua kama kuna mtu alikuja akafa juu yako?
Hakuna mtu alikuja akafa juu yangu, hiyo yote ni uongo. Mtu atakujaje akufe juu yangu na mimi niko Kenya? Tena si itakuwa yeye pia kichwa yake imeharibika, atakufaje kwa ajili yangu? Mungu kwanza akakataa, hakuna mtu anakufa kwa ajili ya mtu mwingine. 18:20 Ezekieli. Hivi wewe na Mungu nani atakuwa anasema ukweli? Mungu mwenyewe anakataa, hakuna mtu akukufa kwa ajili ya mtu mwingine. 18:20 Ezekieli. Sikiliza inasemaje?
18.
18:20 Ezekieli. 18:20 sio 19. 18:20 Ezekieli. 20.
18:20 inasema roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi.
ndiyo itakayokufa.
Teremka.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mungu asasema kitambo, mtoto hawezi kuchukua uovu wa baba yake,
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
wala baba hawezi kuchukua uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa.
Unasikia, ukiacha dhambi wewe mwenye, sio ubebewe. Mungu hajakuambia ubebewe na mtu, anasema wewe ukiacha dhambi na ukashika amri za Mungu na ukatenda yale Mungu aliyoamrisha, basi wewe utaishi. Unanielewa? Lakini ati mtu alikufa kwa ajili ya kubeba dhambi, Mungu amesema hiyo haitokei na hakuna. Lakini ni wewe uache dhambi, utubu kwa Mungu na ufate sheria za Mungu. Mungu anasema upeleke uso chini umwabudu, uanze kumwabudu. Mungu anasema uwe Muislamu, uwe Muislamu. Sio wewe unajitafutia dini zako vyenye unataka.
Hii maandiko hii kwani ilitolewa wapi?
Maandiko andiko gani hiyo?
Si maandiko kwa kitabu ya Kristo hii.
Imeandikwaje?
Si hilo hilo tu swali nimekuuliza, kuna mmoja alikuja akatubebea.
Ah, hiyo ni story, hakuna kitu kama hiyo. Hivyo wewe, yani wewe hapa Kenya unakula ugali mtu akufange huko kwa ajili ya dhambi yako? Si hata koti ya Kenya tungefunga. Koti ya Kenya sinatepelekwa wale watu wanaofanya makosa. Mbona Yesu asibebe hiyo dhambi za hiyo makosa?
Juu ashakufa.
Sasa kama asa kufa na alibeba dhambi, mbona unafungwa wewe? Si umeenda tu naambia jaji, jaji Yesu kabeba dhambi, mbona unanionea? Sasa itakuwaje wewe ubebeshwe msalaba na Yesu abebeshwe? Hiyo yote ni story, hakuna kaka. Kuwa Muislamu na wewe utaenda kuulizwa kwa dhambi yako, na hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ambaye anaweza sema anafanya mema asifanye dhambi. Mwanadamu huwa anateleza, na ndio tunaomba msamaha kwa dhambi za dhahiri na za siri. Zingine hata hujajua umefanyia watu dhambi, lakini unamuomba Mwenyezi Mungu anakusamehe. Omba Mwenyezi Mungu akusamehe, lakini sharti uwe Muislamu. Kama wewe sio Muislamu, hakuna mlango ya kuingilia pale. Qur'ani 3:85, tuingie kwa swali nyingine. Manake sisi tunakuambia mambo ukweli. Manake hamna kitu tunahitaji kutoka kwako. Tunahitaji unusuru nafsi yako na moto wa jahannam. Na leo ukisilimu, mimi Salim, mimi Mwenyezi Mungu atatulipa kwa yale kukufikishia. Wewe sasa ukisilimu, wewe unaweza ukatoka hapa ukaenda msikiti ya Kisii. Labda hata hatutaonana tena. Unaenda msikiti ya Kisii. Si ati unasilimu ndio mimi nifungue msikiti muwe wengi niwe nachangisha, hapana.
Wewe ukisilimu saa hii unaweza enda ukaenda msikiti ya Ukambani, ukaenda wapi, labda hatutaonana tena, na ukawa unaendelea na Uislamu wako, kwa sababu unaokoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Sio kama wenzetu wale wanaofanya labda mikutano wakikuwa ritadisha, ama wewe ukiingia kwao wanataka uende kwa kanisa lao ndio ukae pale, tena unapewa membership, unajulikana. Je, unatoa tithe ama utoi? Hapana. Wewe ukiwa Muislamu unaingia msikiti yote maadamu ni msikiti ya Mwenyezi Mungu. Sikiza habari inasemaje Qur'an.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na yeyote anayetafuta dini ambayo si ya Kiislamu,
basi itakubaliwa kwake,
Mungu anasema hawezi kukubali dini nyingine isipokuwa dini ya Uislamu peke yake.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa kabisa. Ukienda kwa Mungu upate hasara, unaenda motoni. Wewe unaendanga wapi? Kanisani, msikitini?
Kanisani.
Kanisani. Pole sana. 11:17 wa Korinto wa kwanza tukimmalizia, kwa sababu tumeambiwa ukitafuta dini nyingine ambayo si ya Uislamu unapata hasara. Sikiza hasara zenyewe zinapatikana, ni ukweli. 11:17 baba. Pole pole, mpola mpola.
Mpola mpola.
Wanasemanga mpola mpola. Jendi anasema gatonda aliumu. Safiri.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu
Katika kuagiza haya si wasifu, Biblia hiyo.
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Tunaambiwa kuna watu wanakusanyika hawapati faida, wanapata hasara.
Hasara.
Hatujaambiwa ni wapi. Acha tusikie mkutano wa hasara uko wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu.
Kumbe mkutano wa hasara unapatikana wapi? Hii mic mbona inazima? Unapatikana wapi?
Hebu kidogo kidogo.
Rudia pole pole.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Kwa nini?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Huo mkutano unapatikana wapi?
Kanisani.
Kanisani. Ndio unaona watu wameenda hapa Shakahola, tuko na Shakahola part 2. Wanadanganywa ati wakifunga wakufe watamuona Yesu. Sasa wanapatia serikali ya Kenya kazi ngumu ya kwenda kuwashika na kuambia hiyo kitu mnafunzwa ni ujinga. Serikali yenyewe kwa sababu inaenda kufufua maiti watu waliokufa, wamedanganywa, wakajiua, wakajidhulumu kwa sababu ya kitu inaitwa brainwashing. Tulikuwa na ya kwanza, sasa tuna ya pili. Unaona? So ni matatizo yako, watu wanapewa mafunzo ambayo hayako, na ndio unaona uzuri wa Uislamu. Tunafunga mwezi wa Ramadhani. Na wengine wanatukejeli wanasema ati nyinyi hamfungi bana, nyinyi mnabadilisha diet, mnafunga mchana mnakula usiku. Ni kweli, Mwenyezi Mungu ndio ametueleza namna hivyo, tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na hakuna Muislamu utasikia ati amekufa kwa sababu alikuwa amefunga. Kwa nini? Mungu ndio ametuumba na anajua tunachohitaji, ndio akatuwekea kufunga ni mchana, usiku tunahalalishiwa, tunatabaruku, tunakula kidogo.
Kweli usiku mnakula?
Usiku tunakula. Kwanza kukifungua jioni. Cameraman. Usiku tuna kitu inaitwa iftari. Wewe ukimaliza tu kufunga kuna kufuturu. Unapata maji, unapata tende, kwanza unafuturu na hiyo inafungua fungua tende. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameijalia hii tende iko na energy yake. Unapata vizuri, unapata tende zako alafu na maji unapata, unateremsha vizuri. Kwanza maji yanaenda yakipita na figo yanasafisha na nini, tumbo inakuwa saa hiyo haina kitu. Unakula chakula kwa sababu huwezi kula chakula mingi kwa sababu mchana umeshinda ukiwa na njaa. Unaona? Alafu asubuhi unakula daku. Unakula daku alafu unaamka unafunga mpaka jioni, haupati kitu kingine mchana mzima. Inakuwa inakusaidia, na ndio unaona watu wana reduce tumbo zina ng'ara, zinaondoka uchafu na nini. Unakuwa uko safi.
Okay.
Kwa sababu ni mpangilio wa Mungu. Lakini nyinyi kwa sababu hamna mpangilio ndio mnaambia watu wafunge mpaka wakamuone ati wakufe wakaone Yesu. Hakuna mahali inasema ufunge mpaka ukufe, hakuna. Bala vizuri, Mungu ameweka na hajatuwekea uzito katika dini. Mungu ametuwekea wepesi katika dini, hajatuwekea uzito.
Alafu swali lingine,
Lete hiyo swali lingine.
Sisi kama Wakristo
Nyinyi kama Wakristo
tunatoa fungu la kumi.
mnatoa fungu la kumi.
Je, nyinyi Waislamu huwa mnatoa?
Sisi hatutoi fungu la kumi. Kwani fungu la kumi huwa mnalipishwa? Ni ibada hiyo mnalipishwa ile mnafanya ama mnalipishwa kanisani kwenda?
Ni yani
Yaani kila mwisho wa mwezi unatoa. Bismillah. Umenipata vizuri eh? So sadaka huwa inapewa watu wale ambao hawajiwezi. Sio unapatia mtu ambaye ana uwezo, mtu anajiweza hafai kula sadaka. Na pia sadaka inasaidia watu kulipa madeni. Kwa wale watu ambao hawana uwezo, wanalipiwa madeni. So ya kwenu mnachukua mnapeleka ya mchungaji peke yake, yeye anakula anafaidika namna hivyo. So inakuwa ni kama biashara fulani amefungua ya kumsaidia. Ndio hivyo. Haya, karibu sana. Nenda upumzike, upumue kidogo.
Kwa mtambo ndugu.
Hatujambo.
Salamini.
Wewe wanakuhitaji?
Mimi naitwa Timothy.
Timothy. Na mimi wananiita Salim. Timothy, wewe Muislamu Kristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana. Hebu injika swali hapa tulisikie.
Jibu langu ni ile la jana ulisema eti kuna mwenye alikuwa duniani hakusaliwa. Nilikuwa nataka nikurudishe nyuma kidogo. Alikuwa ni nani?
7:1 kitabu cha Ibrania. Jina lake liko hapo. Imetajwa vizuri sana. Jina lake liko katajwa 7:1. Kumbe haukuwa na hiyo eh? 7:1 ya Ibrania. Muonyeshe.
Inasema kwenye kuandika, kwa maana Melkizedeki huyo,
Anaitwa Melkizedeki. Jina lake liko limeandikwa likakauka. Melkizedeki. Teremka tena, alikuwa ni nani?
kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu,
Alikuwa ni mfalme wa Salemu. Maana yake alikuwa ni kama president wa sehemu inaitwa Salemu.
kuhani wa Mungu aliye juu,
Tena alikuwa ni kuhani. Kuhani maana yake ni wale walikuwa viongozi wa kufanya ibada, yani wanaongoza pale kwa ibada. High priest.
aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme,
Tena alienda akapatana na Ibrahimu moja kwa moja, wakawa wanazungumza na Ibrahimu.
akambariki,
Tena akambariki.
ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki,
Unasikia kwanza tafsiri ya majina yake ni mfalme wa haki.
tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Tena anaitwa ni mfalme wa amani.
Hana baba,
Huyu hakuwa na baba wala hana mama wala hana wazazi
hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
wala hana hizo. Na alikuwa ni mfalme, alikuwa akitawala katika mji unaitwa wa Salemu. Na alikuwa wakati wa Ibrahimu walipatana moja kwa moja wakapiga gumzo na Ibrahimu, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka.
Haya, swali lingine mlikuwa mnaongea jana.
Injika maswali.
Haya, jana mlikuwa mnasema kuhusu Yesu. Mlikuwa mnasema Yesu si mwana wa Mungu.
Hivi wewe unasemaje?
Mimi nasema ni mwana wa Mungu. Enda Waefeso 4 mstari wake wa 2 mpaka 4.
Asante sana. Hivi Mungu anazaa?
Acha ituambie.
Asante. Najua pia ikituambia lazima tutumie akili.
Efeso 4 mstari wake wa 2, 3 umalizie 4.
Efeso 4:2, 3, 4.
Efeso 4:2 mpaka 4 inasema, kwa unyenyekevu wote na upole, uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote.
Mpaka ngapi?
Umalizie 5 tu.
Tano tu. Hata nishamaliza.
Sawa, asante. Sasa hapo ukiangalia si Mungu ako ndani.
Ndani wapi?
Baba ni nani imesema huko?
Rudia. Najua labda mimi Kiswahili inanipiga chenga.
Anzia tatu.
Anza tatu amesema pole pole. Mbona tunaelewana?
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja,
Achia hapo. Bwana mmoja,
Tunaambiwa Bwana mmoja, imani moja.
imani moja. Na huyu Bwana ni Mungu.
Bwana huyu nani? Asante. So Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja tu.
Asante. Kwani Waislamu tunasema Mungu ni ngapi?
Si ni Biblia imesema huko Efeso.
Na sisi Waislamu ndio tunatangaza hiyo imani kuwa Mungu ni mmoja, na tunasema imani ni moja, watu wawe Waislamu.
Na hiyo roho imetajwa, na hiyo roho imetajwa roho moja.
Roho moja.
Si imetajwa hapo.
Kwani roho ni mbili? Roho ni mmoja, anaitwa Jibril, malaika Jibril ni mmoja peke yake.
Sasa ndio ningekuambia sasa nikujibu kulingana na jana. Sisi wote tuko hapa. Nyinyi ni mandugu. Sisi wote ni mandugu. Na ni mandugu mwenye tunaabudu ni huyo tu mmoja.
Oh, sisi wote ni mandugu. So tunaabudu Mungu mmoja.
Mmoja tu.
So sisi wote ni mandugu.
Mandugu.
Asante sana. Sasa tukiwa mandugu na tukiabudu huyu Mungu anaabudiwa vipi? Tusakubaliana ni mmoja, unamwabudu namna gani?
Mwabudu. Kama sisi wa Kristo tunaomba. Na nyinyi Waislamu pia Muislamu.
Kuna tofauti ya kuomba na kuabudu, ni vitu mbili tofauti. Kuomba unaweza omba ukiwa umesimama, ukiwa unaketi, lakini ibada ni jambo maalum linalofanyika. Anaabudiwa namna gani? Sijauliza kuomba.
Haya, kuabudiwa ni kunyenyekea.
Unanyenyekea namna gani?
Sikupitia maombi.
Aje?
Haya, soma hiyo wa Efeso 6, hiyo 4 verse, hiyo 4, soma 6 peke yake.
Soma 6 peke yake tujue huyu Mungu anaabudiwa aje.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
Asante.
Sitaongeza.
Anaabudiwa, akuja hapa, huwezi kututoroka.
Hiyo peke yake.
Huwezi kututoroka.
Siwezi nikaanza
Tuelezee
Anaabudiwa vipi?
peke yake jibu.
Hawa watu hawajajua anaabudiwa kwa design. Mbona unaficha ibada?
Yesu ameuliza kuhusu ibada.
75:6 kitabu cha Zaburi 95:6, mbona unaficha kuabudiwa?
Usifiche kama bangi.
Ai, mbona unaficha kama bangi?
Mimi nasoma hiyo corona imetuweka pamoja.
Nimeuliza anaabudiwa namna gani? Tumekubaliana Mungu ni mmoja, lakini ibada yake anaabudiwa kama wale wanarukaruka ama namna gani? Sikiza inasemaje?
Njooni tuabudu, tusujudu.
Angalia, Biblia inasema njooni tuabudu, tusujudu. So katika ibada lazima tusujudu, tupeleke nyuso zetu chini. Biblia ndio inatueleza ibada. So tukumwabudu huyo Mungu mmoja lazima, anasema njooni tuabudu, tusujudu, tufanye nini?
Ana tupiga magoti mbele za Bwana alituumba.
So njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. So kumwabudu Mungu kwanza lazima uanze na sijida, kisha ndio umalizie na kuketi hivi. Sasa je, wewe Mkristo ambao umeniambia sisi mandugu na ukatiambia Mungu ni mmoja nikakubali, je, wewe unaifuata Biblia unaabudu Mungu hivi?
Kila mtu huwa anaabudu kulingana jinsi anajua.
Wewe sasa.
Saa ogoja.
Kama mimi
So katika Ukristo hamwabudu kulingana na Biblia inavyofundisha, lakini mnaabudu na vyenye mnavyotaka nyinyi wenyewe.
sisi wenyewe unaweza jifungia kwa nyumba uombe
Oh, so Wakristo sio wafuasi wa Biblia, wanafanya wanavyotaka, hawafanyi kufuatana na Mungu anavyotaka.
ama uende kanisa.
Yesu alisema Mungu abudiwe aje? 4:10 Mathayo. Wacha tuone, wacha tuulize Yesu. Sasa wewe umesema na sio mimi nimesema, wewe umesema Wakristo kila mtu anatafuta ibada yake venye anataka, afuati Biblia. Asema Wakristo wengine wanasema wanapigia Mungu makofi inaisha hivyo, na hakuna mahali imeandikwa. Yeye anasema ibada anaweza chagua yake. Sikiza, Yesu alisema abudiwe vipi Mungu?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, Msujudie Bwana Mungu wako,
Kwa nini? Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Yesu anasema umsujudie Bwana Mungu wako. Ukimaliza kusujudu ndio unafanyaje?
umwabudu yeye peke yake.
Ala, kumbe Yesu anasema ukitaka kuabudu Mungu lazima upeleke uso wapi?
Haya, enda hiyo Isaya 44:7, 44 mstari wa 7.
Isaya 44:7.
Yes.
So lakini Yesu ametuambia ukiabudu Mungu upeleke uso wapi?
Peke yake.
Hii maiki mbona inazima ukifika kwa Yesu ama umpendi Yesu? Yesu anasema ukiabudu Mungu upeleke uso wapi?
Mimi hapo ni Isaya jibu pale kwa Waefeso 6. Sitarudi huko. Ni Isaya jibu kwa huko.
Sasa ili ujibu kwa hiyo Isaya, hawa Wakristo wote wanataka wajue ulijibu watu waabudu Mungu vipi? Mimi nimesema Yesu amesema tupeleke uso chini. Wewe unawaambia Mungu anasema aabudiwe vipi?
Kusujudu, yani kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu.
Unanyenyekea namna gani? Tuonyeshe, manake si watu wazima, ili tujifunze.
Haya, kama si dini ya Wakristo,
Si wewe Mkristo?
hatuwezi tukaweka kichwa chini, huwa tunaweka magoti ama usimame kwa hima ama ujiandae tu vile wewe mwenyewe
Unavyotaka.
unavyotaka kunyenyekea.
Oh, so Wakristo ni vyenye wanataka, hawaongozwi na kitabu. Mimi nilikuwa nadhani Wakristo watu wanaongozwa na kitabu. Sio, ni Wakristo ni mtu huyu na mafikira yake anaweka vyenye anataka. Haya, 47:7 tumalize hiyo. Ametoa Isaya.
44 mstari wa 7.
47 inasema, naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale, na mambo yanayokuja na yatakayotokea wayatangaze.
Aha. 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 Asante. Asante. Hey.
Msiogope wala msifanye hofu. Je, si kuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na nyinyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi?
Hakuna mwingine.
Kabisa hakuna mtu ngoja hapa. Ndio tunasema la ilaha illa Allah, hapana Mungu isipokuwa Mungu mmoja peke yake.
Mimi nimesema hapo sitaongeza. Si
Huo ndio msimamo wa Uislamu. Lakini nikauliza, ili kumwabudu huyu Mungu mmoja ni vipi? Kaka akaniambia Wakristo wanatumia akili zao kuabudu Mungu, hawaabudu inavyosema vitabu. Je, Biblia inapiga msumari inasemaje? 22:9 aya ya mwisho tumalize. Ufunuo Yohana, usikimbie Biblia. Mungu ni mmoja, na mtu akikwambia ni wawili ni muongo.
na mimi nitarusha yangu huko.
Na kaka yetu sasa kubali, ameachana na utatu, ameachana kusema Mungu ni watatu, amekubali Mungu ni mmoja. Maana yake hapa tunafanya kazi ni Biblia imesema Mungu ni mmoja, si watatu.
Ni Biblia husema, si mimi.
Kaka yetu ako vizuri, huyu ni Muislamu sasa anakuja, lakini amebaki hii 22:9. Sikiza, hii ndio umebakia.
Mwili tu ndio Mkristo, moyo ni Muislamu.
Moyo wake Muislamu huyu sasa ingia katika tauhidi yenyewe. Sikiza inasemaje?
Inasema naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Naye akaniambia usifanye hivi
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
na wawale yeyote anayeshika maneno ya kitabu hiki ambayo unatutolea ndani yake wafanye nini?
msujudie Mungu.
Yeyote anayeshika maneno ya Biblia wamsujudie huyo Mungu ambaye ni mmoja, wamsujudie Mungu ambaye ni mmoja.
Tumaliza.
So enda ufanye research. Hiyo Mungu mmoja tumekuwekea tik, lakini ibada yake anafaa afanyiwe namna gani? Njoo kesho mapema na hiyo ibada, hakuna tatizo.
Tuende.
Mimi nimekupenda kwa sababu wewe kwanza mzuri sana. Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.